Baada ya kufanyiwa mabadiliko katika kipindi cha kwanza, je, Ahmed Ally ana lipi la kubainisha? Karibu.
Hii leo imekuwa ni siku ya mapumziko ili kuwapa vijana muda wa kupumzika, kurest, lakini vile vile kesho asubuhi tutafanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Arena pale Bunju, na baada ya hapo jioni itakuwa ni safari ya kuelekea Dodoma kuwafuata DFC. Kwa jumla ni kwamba mambo yanakwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo wetu wa jana dhidi ya Mbeya City pamoja na ugumu wake wote, lakini haujazalisha majeruhi yoyote. Kwa hiyo tunaelekea zetu DFC Dodoma tukiwa na timu iliyokuwa timamu vile vile. Tunamkosa tu Henock Inonga Baka ambaye bado hajarejea, vile vile Moses Phiri ambaye bado hajakuwa fiti, pamoja na Peter Banda, lakini wengine wote waliosalia tutakuwa nao safarini kuelekea Dodoma.
Umemsahau Israel Mwenda hapo, taarifa yake ipoje hii?
Ya Israel Patrick Mwenda swala lake linashughulikiwa na uongozi wa juu, na endapo likishakamilika basi wanasimba watajulishwa.
Swala gani hilo Ahmed Ally?
Tushikilie hapo hapo mzee wa taswira ya kwamba linashughulikiwa ngazi ya juu. Naam.
Vipi juu ya yowe lile jana baada ya Chama kutolewa dakika za awali, haukushtuka semaji la kafu?
Mimi sikushtuka kwa sababu tunamwamini mwalimu wetu. Robertinho ni moja kati ya walimu ambao ni wataalamu kweli kweli wa soka. Yeye kwa dakika 30 alishaona mapungufu mengi ambayo mashabiki wote tuliokuwa uwanjani pale hatukuyaona. Kwa hiyo na yeye ndiyo mwenye mamlaka ya kufanya maamuzi wakati mechi inaendelea. Kwa hiyo yeye kwa utaalamu wake alijiridhisha ya kwamba natakiwa kufanya mabadiliko 1 2 3 kwa ajili ya kuisaidia timu. Inashtua kwa sababu aliyemtoa hatukuzoea kumuona akitoka, lakini lazima wanasimba waelewe ya kwamba hakuna hakuna mchezaji bora wa muda wote. Kuna siku mchezaji mechi inaweza kumkataa. Sasa huwezi kusema unamwacha tu kwa sababu huyu ni bora, anafanyaga vitu bora. Hii leo imekuwa ni siku ngumu kwake, game imemkataa, siku mbaya kazini. Mwalimu mwenye maono makubwa ana mamlaka ya kufanya maamuzi.
Na hakuna tofauti mbali ya tukio la jana.
Tofauti hakuna hata chembe. Kwanza tumepata mwalimu mwenye upendo mkubwa na wachezaji. Mwalimu Robertinho, kila mchezaji ni rafiki yake. Na labda tu nikwambie kitu kimoja Mkai, mwalimu angekuwa na shida hiyo ambayo watu wanafikiria wanayo, kama alichelewa kambini wakati tunaelekea Dubai hakuwepo, alikuwa ameenda zake Zambia kwenda kushughulikia hati yake ya kusafiria.
Naam.
Akaja Dubai baada ya siku mbili hivi kupita, akatrain na siku ya tatu yake akacheza mechi dhidi ya Al Dhafra. Ingekuwa mwalimu ana shida ambayo watu wanadhani anayo, asingempa nafasi kwenye huo mchezo kwa sababu hakuwepo siku za mwanzo. Lakini mwalimu anamjua Chama, anamtambua Chama, anafahamu wasifu na sifa za Chama, akampa nafasi, na mechi iliyofuata akampa nafasi dakika zote 90, na mechi ya jana alimpa nafasi ya kuanza. Maana yake ni kwamba kama angekuwa bora jana angemaliza dakika 90, lakini mwalimu kwa utaalamu wake akaona ya kwamba no, leo mwamba hayuko sawa sawa, wacha nipumzishe kwa safari ijayo.
Bwana tume.